Idadi kubwa ya watu imejitokeza kupokea chanjo ya Corona. Kuanzia mwendo wa asubuhi, foleni ndefu za watu zilishuhudiwa katika hospitali ya rufaa ya Nakuru. Hebu sasa tuungane naye Evans Asiba kutoka kaunti hiyo aweze kutueleza mengi zaidi. Ujambo Asiba, shughuli hiyo inaendelea vipi?
Na Mashirima, uliyosema ni hakika kwamba katika kaunti ya Nakuru tumekuwa tukishuhudia tuseme tu tangu leo asubuhi idadi kubwa ya watu ambao wamekuwa wakiingia hapa kupata hiyo chanjo ya COVID kuanzia mwendo wa saa 12, wengine wakisema kwamba wamekuwa hapa tangu saa 12 kufikia sasa hivi hawajafikiwa. Lakini tuseme kwamba sababu kuu ni kwamba wanaoingia hapa ni wengi, wengi wamekuwa wakipata chanjo hii, lakini moja kwa moja cha tuniweze kusema na wachache ambao pengine wako hapa. Ukiangalia nyumbani mwangu ni kwamba hii foleni ndefu inayoelekea hadi pengine tukule upande mwingine ni ile wale ambao wamekuwa hapa tangu muda huu wakisubiria kupata chanjo hiyo muhimu kwao. Ukiwapo tu mpigaji picha ataweza tu pengine kumpeleka mtazamaji hadi kule kunako hiyo line. Foleni hiyo ni wale ambao wamekuwa hapa kwa muda huo, lakini moja kwa moja acha tuseme na baadhi yao tu. Ukianza kwa kujitaja jina, hebu tuambie pengine umekuwa hapa tangu saa ngapi na kufikia sasa mambo vipi, na umuhimu kwako pengine umeona ni lini, kipi msukumo ni upi?
Kwa majina naitwa Cheni Moraa. Nilikuja hapa, niliraukia hapa saa 12 kamili. Nikafika huko kama saa 12:30, nikapewa namba 26, lakini hakuna mpangilio. Watu wa serikali wanakuja na watu wanawaingiza ndani. Sasa wenye hatuna nguvu tumewachwa, ndio unaona kwa laini hapo tunaendelea kulalamika. Maskari wanakuja na watu yao, watu wakubwa wa serikali wanaingia, madaktari na watu yao. Kama una mwenzako hapa utapata chanjo vizuri. Kwa hivyo ninawaomba kuanzia hizo siku zingine zikifuata waanze kuweka watu kwa mpangilio, ndio kila mtu apate hii chanjo.
Haya basi, tupate sauti nyingine pengine tu, ukianza kwa kujitaja majina, tuambie umekuwa hapa tangu mwendo wa saa ngapi na umuhimu wa kupata hii chanjo. Wengi wamekuwa pengine wakiogopa, sasa hivi tunaona kwamba foleni ndefu ya wale wanaotafuta huduma huu, kwako ni vipi?
Asante. Kwa jina naitwa Sam Ng'ang'a. Nilikuja hapa mwendo wa saa 1 asubuhi ili nipate chanjo hii ya COVID ambayo nina uhakika itanisaidia ili niweze kujikinga kutokana na maradhi ya COVID-19. Challenge ambayo tunapitia ni kwamba kuna askari ambao wanaingia na wahudumu pia ambao wanaitwa civil servants, wanakuja na kundi la watu wanaingia, tunaachwa kwenye laini. Hivyo basi tunaomba serikali, ingekuwa vizuri kama kungewekwa mikakati ya kuhakikisha kwamba watu wanaingia kwa mpango, watu wasikuja warukishwe kwenye laini waingizwe, alafu watu wanabaki pale wanalia. Yeah.
Haya basi, Mashirima, uliosikia hao tu wawili wakiwakilisha sauti za wengi walio hapa kutangia mwendo asubuhi kufikia sasa hivi, lakini la mno ni kwamba katika kaunti ya Nakuru angalau watu 8663 wameweza kupata chanjo hiyo, ikiashiria watu 4882 wanaume, asilimia ikiwa 56 ya wale ambao wamepata chanjo, wanaume, wanawake wakiwa 3781 wakiwa asilimia 74. Kati ya hao niseme pia, kati ya idadi ya wale ambao wanaendelea kufika hapa ni kwamba wale wafanyikazi wa afya katika kaunti ya Nakuru angalau 3626 ikiashiria ile asilimia 42 ambao wamepata chanjo kufikia sasa, maafisa wa polisi wakiwa 770 ambao kufikia jana jioni waliokuwa wamepata chanjo katika kaunti ya Nakuru. Vile vile idadi ya wale ambao pengine tuseme kwamba wale wa miaka zaidi ya 55 58, samahani, baada ya ile taarifa ya rais kwamba wanafaa wapate chanjo hiyo, wamekuwa wakiingia hapa ni watu 3191 ambao wamepata chanjo hiyo. Lakini tuseme tumekuwa hapa tukiangalia utaratibu uliopo ni kwamba wanajaribu kuhakikisha kwamba pengine wale wazee sana pamoja na wale wanaoishi na ulemavu wanapewa nafasi ya kwanza au kipaumbele kuhakikisha kwamba wamepata chanjo hii na kupewa nafasi ya mbele kuhakikisha kwamba pengine wasichukue muda mrefu kwa hapa hivi. Lakini swala tu ambalo tumezungumza na yule waziri anayesimamia masuala ya afya katika kaunti ya Nakuru, Daktari Kariuki Gichuki, akisema kwamba kufikia sasa wameweza kufungua maeneo tofauti tofauti, miongoni mwao ikiwa hiki kituo cha hapa hivi vituo 55 ya kuhakikisha kwamba wakazi wa kaunti ya Nakuru wameweza kupata chanjo hii muhimu ya kuwalinda, kuseme tu kwamba kupunguza makali hayo ya COVID. Kutoka jimbo la Nakuru, kazi kwako Mien Evans Asiba.